How are you, Africa? How are you, Africa? Okay, Kenyans call me OCS, OCPT, OCICT, oh my God, Inspector Major Retired Nicholas Kiprotich. But because this is an international event, I'll call myself CIA, FBI, Interpol, Nicholas Kiprotich. Now today I've come to tell you what we call arrest. Tell your neighbor you are under arrest. You see, you always think that, okay, Kiingereza ikienda hivi kidogo, muniruhusu. You see, there is this negative attitude towards the police officers. Police officers are actually very good people. Sisi ni watu wazuri. Tukikushika saa 9, oh, nimeenda Kiswahili. Tukikushika saa 9 town, tunaona labda una pesa ya lodging. So tunakuweka ndani kukupea lodging ya bu. You see, even in a police cell, we have what we call bed and breakfast. Shida ni bed iko silent. Actually ni cement. Okay, you see, when you come to a police station, we ask you to remove one shoe. Si ndio? We ask you to remove one shoe. Kwa wale wenye tumekuwa arrested, mnajua. You ask you to remove one shoe, the belt, na pesa yako. Si ndio? The only three things. Okay, they have a meaning. The shoe is that so that you cannot escape with one shoe. With one shoe. The belt is so that you cannot hang yourself in a police. But because of time, I'll not tell you why we take your money. You see, in a police van, a police van is a free transport vehicle. So tulikuwa huko Ngong, mtu alikuwa na 500 ya kurudi nyumbani. Show ikaisha saa 9. Kwenda nini? Kwenda bus station akakosa basi. Kuulizia taxi, taxi ni 3K. Na ako na 500. Akaona mwenzake mwenye alikuwa amekaa hapo kando, akamlima ngumi. Huyo jamaa akaita polisi. Sisi tukamweka kwa va, tukamleta hadi ta. Kufika town akatuambia niko na 500 afande. Tukaona acha mwachilie. You see, drugs have been affecting us mostly. Drugs a lot has been affecting us kama kuchana. Okay, najua, okay, some people do it. Do it. It's okay, do it. Ni uraibu wako. Sasa wengine walikuwa wanachana wakatoa story. Wakasema unajua ukienda mbinguni, ukikufa uende mbinguni, utapewa ile kitu yenye ulikuwa umedungiwa nayo. Imesababisha kifo yako. So ukidungwa kisu, ukifika mbinguni unadungiwa kisu. Ukigongwa na baiskeli, ukifika mbinguni unapewa baiskeli. Ukigongwa na gari, ukifika mbinguni unagongwa na gari. Kumbe kuna jamaa mmoja alikuwa amependa Mercedes. Akasema leo ni leo. Akasimama kando ya barabara akingoja nini? Mercedes. Kuona Mercedes ndio ile imekuja huko, akajitupa kwa barabara. Kumbe Mercedes ilikuwa ina reverse. But sasa sisi tulikuwa tunaangalia hiyo kitendo. That is attempted suicide. Tukamshika, tukampeleka police station, tukamuuliza, why were you attempting suicide? Akasema unajua mimi ningependa sana kugongwa na Mercedes. Nikamwambia inspector, huyu tutamsaidia aje? Akasema tuandike hiyo kiboko, hiyo rungu Mercedes. Si jamaa aligongwa na Mercedes. Aligongwa na Mercedes hadi ni kama mafuta ikaisha. So you see, these drugs also, I've realized that it has been affecting most of our students.
Kwa sababu nilipata karatasi fulani hapo ya exams imetupwa chini, siwezi taja ni shule gani, imetupwa chini, alafu question ameuliza, if tap A fills a tank in 12 minutes, tap B fills a tank in 3 minutes, tank C fills a tank in 8 minutes. If all taps are open, how will it take for the tank to be eh? Jamaa aliandika aje hapo? Ati caretaker wetu hawezi kubali tap yote ifunguliwe mara moja. But you see, sometimes in police force, we encounter very serious issues. For example, niliona mtu anakuja na pombe haramu, akaamua kuikunywa njiani before tuifikie. So akadistort hiyo nini? Evidence. Nikaona hii hawezi, hii nikimwacha hadi asubuhi atakuwa sober. Nikampeleka direct hadi kotini. Kufika kotini, judge akaniambia proof huyu amekunywa pombe haramu. Nikamuuliza huyo jamaa, ukiona next season timu gani itachukua kikombe? Akasema Arsenal. Jaji akasema asante sana, God bless you.